Mtoto wa umri wa siku moja anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Mama Lucy Kibaki baada ya kuondolewa kutoka kwenye shimo la choo eneo la Ruai, Kamulu katika kaunti ya Machakos. Juhudi za kumwokoa mtoto huyo zilichukua saa 4 baada ya wakazi hao kuchukua jukumu la kubomoa choo hicho. Hata hivyo, mshukiwa aliyetekeleza kitendo hicho ameenda mafichoni. Wakati huo ni kwamba wakazi eneo hilo wanaomba maafisa wa polisi kuingilia kati kuanza uchunguzi ili kumkamata mwanamke aliyetekeleza uhayawani huo.
Tusikize sauti ya huyu mtu tafadhali. Nyamazeni.
Hii ni ingine mwecheche. Ndio tunafunga jamaa wa kuingia kwa choo. Ngojeni aoshwe. Ngoja, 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 ngoja. Toka, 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 toka.
Lakini wakati alikuwa analilia kwa choo, ilifika mahali akanyamaza. Sasa tulikuwa na hofu sana, tukiwa tulidhani mtoto amekufa, lakini Mungu alimsaidia.
Mimi ilibidi nikimbie nirudi kwa nyumba niende nichukue torch, ndio juu ile shimo ilikuwa deep sana, mtoto haonekani, lakini mnasikia kilia ndani.
Tukaingililia hapo kando, wakanifunga na kamba. Ile kitu ya kustajabisha, sijawahi ingia mimi hata kwa choo yenye iko wazi ama shimo iko wazi, lakini uchungu iliingia, nikaingia hapo ndani na kamba na nikaingia ndani, hata sikusikia hizo mamavi zikinuka, nikaingia nikatoa huyo mtoto.
Sasa kutolewa, kushika hivi kuwekelea kwa bucket kama hii, akasema iko hai. Nikasema asante Mungu.
Bila shaka mtazamaji, huo ni unyama.